Bwana kijana, ndo kama nilivyokuambia. Huu ndo mtaa wako wa nyumbani.
Ah, ndo huku.
Karibia tunafika sasa. Sasa mimi kitu ambacho nakuomba, inatakiwa tu umakini. Kama kweli umekuja kufanya kazi, uwe kweli umekuja kufanya kazi iliyokuleta wapi?
Huku. Hata hivyo mimi nimekuja kufanya kazi kwa sababu nimekuja bwana kufanya uwekezaji huku kidogo.
Uwekezaji.
Kwa sababu kuna hela ambayo nilifanikiwa kuipata nikiwa kule town. Nikaona nije huku nje ya mji kidogo.
Ehe.
Nasikia kuna kuwaga na fursa nyingi ambazo naweza
Fursa ziko nyingi, fursa ziko nyingi. Yaani wewe tu uwe na akili, yani akili ifanye kazi.
Sawa. Maana nimefikiria nije kufanya hata biashara huku.
Eh.
Naangalia angalia mambo atakavyoenda na hiyo biashara, mambo yakikaa sawa naweza hata nikamweka mtu nikafungua biashara nyingine.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikajiseti kia aina hiyo bwana.
Asiye kijana nikwambie, yani nyie ni wachache sana mwenye akili kama ya kwako.
Si ndio eh?
Yaani vijana wengi sasa hivi wako vurugu vurugu tu, vurugu vurugu.
Eh, wanazingua. Yes.
Sasa tusipoteze muda, nyumba yenyewe kama unavyoiona ndio hii.
Mm.
Sasa unategemea mimi nifanye nini? Ah, we haya bwana, poa.
Nilivyokuambia kabisa kwamba karibu nyumbani.
Mm.
Hapa ndo nyumbani kwenyewe hapa. Kwa hiyo utakuwa unakaa hapa na mazingira ya nyumbani ndo haya, mpangaji mwenzako ndo kama huyu unavyomuona hivi.
Ah, vipi?
Sasa mambo.
Fresh, uko poa?
Niko poa, karibu.
Ah,
Dada basi,
Shikamoo.
asante.
marahaba, si habari ya mchana?
Nzuri, naona umetuvamia. Ni kodi umekuja kudai tena.
Ah, ni hapana.
Karibu.
Ah, sawa.
Basi dada, utamwelekeza kile chumba jirani hapa hivi. Kuna hii korido inayoingia jirani hapa, jirani yake hapa hivi.
Ni mpangaji.
Ni mpangaji mwenzako huyu.
Karibu.
Ah, asante.
Ufunguo wako huu hapa kijana.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Poa, mimi nitakapokuwa nitakwambia basi tu.
Nikutakie mchana mwema.
Ah, asante.
Dada, baadaye kidogo.
Sawa.
Haya mami.
Nikupokee.
Ah, hapana, usijali, usijali, usijali.
Nikusaidie. Haya, karibu.
Ah, wewe unaishi hapa hivi?
Mimi naishi hapa chumba cha pembeni tu.
Ah, itakuwa vizuri basi sana kupata hata kampani.
Si ndio?
Eh, bwana.
Karibu.
Asante sana. Kama kawaida mambo yanaendaje? Ah, niko fresh nimefika hapa yenyewe sasa hivi nimeshakaa kama wiki 2 hivi. Na seti seti mazingira hapa ndo naangalia angalia na kagua kagua namna hata kuweza kupiga kabiashara ka aina yoyote. Ah, mazingira huku mazingira yako vizuri sana, nimeona kuna fursa. Kwa hiyo na mimi hela niliyokuja kuwekeza huku nadhani itakaa tu sawa mwanangu. Basi poa, ikiwa mambo yakikaa sawa, mambo yakifunguka nitakucheki tu na wewe usiwaze. Ah, basi poa poa. Poa poa mkali.
Acha.
Ah, vipi?
Safi, vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa, ulivyokaa kiupweke mwenyewe.
Ah, si kawaida tu, si unajua tena.
Hello. Mm. Da. Haya bwana, ndio hivyo mwenyewe nilikuwa nafikiria hapa, nafikiria hata sijui nipike nini.
Mm. Basi unapika tu chochote tu, vitu si vipo vingi vya kupika. Karibu.
Asante.
Niambie jirani.
Safi sasa hivi.
Safi tu, kwema eh?
Kwema.
Vipi?
Niambie.
Safi.
Karibu.
Asante. Mbona kama una hasira?
Hamna, mbona kawaida, wasiwasi wako tu. Kwa nini?
Mimi kwa nina shida ya chumvi kidogo.
Chumvi, wewe nawe kila siku chumvi, kila siku chumvi. Ukitoka hili ni lingine. Tuoneane huruma jamani, kila mtu anatafuta. Da.
Ah, si umpe.
Jamani, si leo tu.
Tatizo sio ile hivi, mtu unatoka unafanya kazi, kila kitu unatafuta wewe. Mtu mwingine anakuja tu anataka kirahisi.
Sikiliza, mpe, kwani chumvi shilingi ngapi? Si vitu tu vidogo tu vinanunuliwa, wewe mpe, mimi nitanunua chumvi, wewe mpe, nitanunua.
Na ujue kutoa hela haraka. Mimi sio mtu.
Unajua kutoa hela mimi, kwani hela kwangu ni tatizo, kwani shilingi ngapi chumvi? Mpe chumvi. Usiwaze, utapewa sawa eh?
Haya.
Mm. Vitu vidogo vidogo kama hivyo yani sio vitu vya kusema eti watu wanakaa wanalumbana lumbana. Mpe tu hata yote hiyo, tutaenda kununua hata nyingine.
Chumvi yenyewe nakuwekea wapi?
Mpe tu hata yote, tutanunua tu nyingine. Sio kitu cha kuwaza. Mpe tu.
Uniletee chombo changu bwana.
Shemu na moyo.
Usijali. Wewe hakikisha tu hauteseki yani.
Hali eh. Haya bwana, asante.
Eh.
Hali nimefurahi kweli.
Ah, karibu sana. Na usijali, karibu.
Dada, bye.
Haya mwa poa.
Mhm, niambie sasa tunafanyaje?
We, ndio hivyo bwana.
Mtoto naye jambo yuko poa eh?
Kwani niko poa.
Mm. Mhm, tunafanyaje? Niambie sasa.
Unaonaje ukatoa hela ya nyama tupike nyama?
Ni sawa, ni sawa. Wewe niambie tu unataka shilingi ngapi? Itakayofaa hapo. Vitu vidogo vidogo hivyo mimi kwangu sidhani kama vinaweza vikawa matatizo kwa kweli yani.
Okay.
5,000 sinaweza ikatosha?
5,000 nyama Imepanda bei hapo hata sijanunua viungo.
Ah, nikiongezea na 2000.
Wewe nipe 10,000 alafu chukua hii 2000.
Ah. Sawa. Chukua basi.
Hayo ndo maneno. Ngoja basi mimi nikaangalie kitu ya kuna nini.
Ah, basi poa, wewe fanya hivyo, mimi nipo tu naendelea ku.
Okay.
Ah, na ikitokea tu shida shida yoyote ndogo ndogo, wewe unaniambia tu, mimi nitakuwa na clear.
Wewe usijali.
Ah, sawa sawa. Oya Chibi. Ah, yani umekuja kukaa muda mrefu mwanangu, tangu nilivyokuambia utafute fremu mpaka leo mwanangu. Ah, si. Umeshapata? Ah, ni wapi? Ah, ni karibu na barabarani. Shingapi sasa wanachukua shingapi? Unataka shingapi? 150,000. Hem, ngoja basi, hebu nije nione. Ngoja nije nione sasa hivi afu ili nione kwamba tutaweza kufanyaje. Ah, nakuja sasa hivi, ngoja nakuja sasa hivi. Vipi?
Safi, kwa unatoka?
Eh, naenda kuna issue naenda kuiangalia faster.
Mbona hujaniambia kama unatoka mapema?
Ah, yani vitu vimeshakuja kuingiliana. Kitu chenye ambacho nilipani nikipate tangu wiki 2 zilizopita, nimeshakuja kukaa muda mrefu sasa hivi ndo nakuja kuambiwa hela yenyewe, naambiwa hela ni nyingi, yani hata sijui nitafanyaje yani.
Punguza bana hasira hivyo. Wewe kila kitu kitaenda sawa, unasikia?
Hem niambie.
Kwa sasa vipi kuhusu ile issue?
Hivi ni leo ndo uliambiwa upeleke?
Mimi nilikuwa nategemea mwisho leo.
Ah. Na ni shilingi ngapi ilikuwa?
50,000 tu.
Ah, 50. Sasa sikia, mimi hapa sina hela nyingi ambao ni cash. Na hela kidogo hapa, ngoja nikupe, nadhani baadaye nikija huko ninapoenda nitapitia benki, nitakuja na hela nyingine. Wewe chukua kwanza hii, hiyo nyingine baadaye nitakuja nikupe. Sawa?
Okay, sawa, asante.
Sawa.
Shemu.
Ah, vipi?
Safi.
Uko poa eh?
Niko poa, mambo.
Poa, sijakuona siku mbili tatu, mbona kama umepotea?
Nilikuwepo ila sema tu hivyo, yani kuna kaishu fulani hivi nilikuwa nakifanya.
Ah, sasa kuna sehemu nilikuwa na wahi hivi. Eh, nadhani tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye.
Sawa, lakini nilikuwa na shida kama 5,000, 6,000, 7,000, 10,000 hivi au 12,000 kama unayo huwezi kunisaidia.
Ah, sawa. Sasa chukua hii 5,000 hii. Eh, na wahi mimi baadaye tutaonana nadhani.
Asante.
Ah, sawa sawa.
Unajua nini mwanangu? Ah, kuna dogo nishampangilia.
Ndio.
Eh, haya mazingira yote nishamwambia ni ya kwetu haya. Kwa hiyo dogo anakuja na mzigo.
Okay.
Kwa hiyo wewe angalia akija na mzigo weka mpange vizuri tu. Eh, mwambie kabisa hapa ni pajamaa na nini na vitu kama hivyo. Kama unaona mzigo hapo inazidi kushuka na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mzingatie. Analeta kama 300 400 hivi. Eh, tunampiga hiyo, unaangalia uelekeo.
Ah, hiyo tunampiga.
Eh, yani wewe zingatia hiyo, tunamchapa fresh.
Hapa si mjini.
Eh, hapa mjini hapa. Si amekuja kutafuta maisha bwana. Kama hivyo, wewe muelekeze namna gani tuone tuna kumchomoa hela. Dogo mwenyewe ndio yule kule kama unavyomuona. Sio ametokea wapi kama unavyomuona vile.
Ah.
Eh, dogo mwenyewe ndio huyo yule. Eh, kuna hela anatusogezea hapa.
Okay.
Ehe, vipi?
Poa, ni aje?
Fresh yes.
Poa, kama kawaida.
Jamaa mwenyewe ndio huyo hapa hivi.
Ah.
Eh, wewe mpangilie fresh nini?
Kama kawa.
Nimekuja bwana, nisikia kuna mzigo hapa naweza kupata gunia za pumba nini kadhaa. Eh, nikalipia na mimi nikaenda kufungua kijiwe sehemu nyingine. Ndio tulikuwa tunawasiliana.
Eh, ndio hivyo kama nilivyokuambia zote za kwangu.
Haina shida, haina shida. Kwa hiyo wewe ni kulipia tu.
Ah.
Wewe kulipia alafu ukipata muda wako kuja kuchukua.
Nadhani wiki ijayo ndo aje kwa sababu gari limetoka.
Sasa mbona itakuwa muda mrefu sana mpaka wiki ijayo na.
Unaelewa?
Ah, wewe amini hivyo. Hii ni ofisi kubwa mzee. Eh, hii ni ofisi kubwa. Kwa hiyo wewe amini.
Kwani hapa ofisini unaweza kumdhulumu kweli?
Ah,
Eh, huwezi kumdhulumu hapa ofisini hapa, unamdhulumu sasa.
Kwa hiyo sasa inaweza kuwa kama ni shilingi ngapi hivi?
hauwezi mdhulumu.
Nadhani kama nilivyokuambia 300 hivi, kama utampunguzia utaangalia, lakini kazi yote inakuachia wewe, fanya naye kazi fresh.
Haina noma.
Eh, wewe malizana naye basi, mimi utanicheki basi.
Haina noma.
Eh.
Poa, poa. Oya. Sasa wewe fanya hivi. 370.
Ah, 370.
Eh, fanya 370.
Unaweza kama kupata kama gunia ngapi hivi?
Wewe kwanza ulikuwa unataka gunia ngapi?
Mimi hata yani mimi nataka nifungue ofisi kabisa hivi.
Eh.
Ambapo pale nitakuwa naziuza nini. Eh, kwa sababu sijajua kwa ofisi itakuwa ni
Ah, sasa wewe ukifanya 370 hiyo unapata hata gunia 20.
Sasa 20 zitatosha kweli? Kama vipi niongeze kama hata zio za 600,000, hata gunia 50, mimi niko fresh.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Kwa sababu nataka kufanya issue ambayo itakuwa ni ya maana.
Ni wewe, ni wewe. Tutaongezea tu hapo. Ni wewe, wewe nipe hiyo hela.
Sababu
Mimi nijue cha kufanya.
Lakini sinisho uhakika mzee wangu.
Ah, mimi sikudanganyi bana.
Ah. Bwana maana hizi kama 600,000 hii hapa mwanangu. Hapo sasa nini? Hiyo la mimi ndo naitegemea sana na sehemu mimi nilipofikia pale. Mwenye nyumba ameniachia tu nyumba lakini bado sijampa hata kodi.
Haina noma, haina noma.
Nategemea huo mzigo nikiupata nianzishe ka biashara sehemu afu kadri mzunguko utakapokwenda niweze kumpa yule mzee hela yake kwa sababu ameniamini.
Usiwaze. Hapa ni ofisi kubwa mjomba.
Bwana. Basi poa, mimi nitakapokuwa tutawasiliana.
Poa poa.
Ah, ila msichelewe basi wanangu.
Usiwaze, usiwaze, usiwaze. Ah, poa.